Bana, mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV, karibu katika kipindi cha Uhondo Michezoni. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Niko hapa Aidan Jeremiah the best presenter, nipo na mwenzangu MC Abasizo. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni kwenye tetesi za usajili, lakini pia kuna zile ambazo zishakamilika kwa kiasi kubwa. Tunafahamu kwamba Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria wa NBC Premier League, lakini pia moja kati ya timu ambayo inashiriki kwenye michuano ya kimataifa Mini CAF Champions League Club bingwa barani Afrika msimu 2025-26. Stori kubwa ni kocha mpya, ni kocha yupi ambaye ana CV kubwa na profile kubwa ambayo amekuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Tunaenda kumpata kwa kiasi kubwa na kuweza kupitia kwenye zile timu ambazo alishawahi kupitia kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa TV, mimi naitwa Aidan Jeremiah, nipo na mwenzangu ambaye ni MC Abasizo. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Bana, ndugu yangu MC Abasizo, mambo vipi ndugu yangu?
Kumekucha, kumekucha, Mungu anasaidia.
Ya, bana, stori kubwa tunafahamu kwamba ni kwenye tetesi za usajili, lakini pia kuna zile tetesi ambazo tayari sasa hivi ni confirmed news zimesha confirm kwamba kwa kiasi hicho Young Africans Sports Club washamtambulisha kocha mkuu ambaye ni Romain Folz, moja kati ya kocha ambaye ana CV kubwa. Tutamjadili kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, maybe timu ambazo amekuwa anazipita kwa kiasi hicho, kama national team ya Uganda pia alipita, lakini pia timu nyingi ambazo amepita. Pengine kabla tujazungumzia historia ya huyu kocha, unadhani kwamba Young Africans wamepata kocha ambaye walikuwa wanamhitaji kwa kiasi kubwa na anaweza akaisaidia timu maybe kuweza kupata mafanikio maybe kwenye NBC Premier League, ligi ya ndani, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa mini CAF Champions League ambayo tunasema kwamba klabu bingwa barani Afrika? Kabla tujazungumzia historia yake, namna ambavyo Pota amepita, unadhani kwamba ni kocha sahihi wa Young Africans Sports Club?
Nadhani kwa rekodi yake na miaka yake ana uwezo kabisa kuisaidia Young Africans.
Ndio.
Yeah.
Ya, anasema ana uwezo wa kuweza kuisaidia klabu ya Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria wa NBC Premier League. Tunafahamu kwamba Romain Folz moja kati ya kocha ambaye anaimbwa kwa kiasi kubwa. Umemzungumzia kwamba ni kocha ambaye anafaa kuweza kuwepo kwa kiasi kubwa ndani ya Young Africans Sports Club. Kocha aliyepita alikuwa anaitwa Miloud Hamdi, kocha ambaye alipita kwenye klabu ya Singida Black Stars. Kipi ambacho unaweza ukakizungumza kwa kocha mpya wa klabu ya Young Africans Sports Club ambaye kocha mkuu Romain Folz? Je, historia yake ipoje, namna ambavyo watu wamekuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba inawezekana moja kati ya kocha ambaye ana CV kubwa. Ipi historia ya kocha huyu, namna ambavyo unamfahamu?
Na tukianza na historia ya Romain Folz, ni kocha kinda anayetajwa barani Afrika. Ni mzaliwa mwaka 1990 pale Bordeaux, Ufaransa. Lakini wanasema kocha huyu pia ana asili ya Morocco. Kwa hiyo ni Mfaransa mwenye asili ya Morocco.
Yes.
Ni kocha ambaye ni mdogo kiumri. 1990 ukipiga mahesabu hapo miaka yake inakuja kama 35.
35 hivi.
Kwa hiyo ni kocha kinda kweli kweli kuwahi kutokea barani Afrika.
Yeah.
Na ukiangalia kwa rekodi zake za kufundisha soka, ameanza mwaka 2018 pale Marekani kwenye klabu ya West Virginia.
Yes.
Amefundisha kwa mafanikio sana. Kwa hiyo umri wake na nafasi aliyopo ni nafasi kubwa sana. Kwa hiyo Yanga naweza nikasema wamepata kocha mwenye umri mdogo na mwenye akili ya kutosha.
Yes.
Ukiangalia historia yake inambeba. Baada ya kutoka pale 2018 kwenye klabu ya West Virginia, aliweza kujiunga na timu ya Uganda The Cranes, akawa kama kocha msaidizi.
Marekani. Msaidizi. Timu ya taifa hii.
Lakini timu ya taifa ya Uganda The Cranes akawa kama kocha msaidizi. Lakini pia hakuishia hapo, aliweza kujiunga na klabu ya Pyramid mwaka wa 2019 Misri, tena akawa kama kocha msaidizi.
Ambayo inatoka Misri. Yeah. Yes.
Ona ni jinsi gani anavyopata experience. Ametoka kule kama kocha mkuu kule Marekani, lakini huko akaja kama msaidizi ili kuja kuijua vizuri ligi ya Afrika ipoje. Lakini hakuishia hapo, tukaona amepewa nafasi kubwa kama head coach pale Horoya, akaenda kwa kama head coach ya pale South Africa.
Yes. Ya Guinea Horoya.
Wanamtaja sana huyu kocha. Ilikuwa ni timu gani ile South inaitwa Marumo Gallants, akawa kama head coach.
Kuna Marumo Gallants pale.
Lakini hakuishia hapo, kaenda pale Amazulu pia akawa kama head coach
Ambayo yenyewe ipo South Africa, Afrika Kusini.
Afrika Kusini pia. Kwa hiyo tunaonyeshwa ni jinsi gani alivyokuwa na experience na ligi ya Afrika vizuri. Angalia alipotoka hadi sasa alipo. Mimi naweza nikasema kuwa Yanga wamepata kifaa kweli kweli kinachoijua ligi ya Afrika vizuri. Kwa hiyo kimataifa wajiandae. Yanga wameshusha mzigo wenyewe.
Okay, kwa hii profile ambayo umemzungumzia ambaye anayo kocha mkuu wa Young Africans Sports Club ambaye ni Romain Folz. Pote ambapo amepita huku umesema maybe national team ya Uganda as a assistant coach au kocha msaidizi, lakini pia Horoya Pote ambao umezungumza Marumo Gallants, Sport Mamelodi Sundowns. Mfumo ambao anatumia mfumo wa 4-3-3, moja kati ya mfumo ambao umekuwa unatumiwa na walimu wengi kwa kiasi kikubwa. Pengine unaamini kwamba Young Africans wanaweza akachukua ubingwa msimu ujao wa NBC Premier League kwenye ligi ya ndani Tanzania, au bado na wasiwasi kwa kiasi kikubwa kulingana na kocha ambaye ana CV kubwa ambaye wanaye mpaka sasa hivi?
Okay, ni swali zuri kweli kweli. Kwa Yanga kuchukua ubingwa mimi naweza nikasema sio kocha, pia na wachezaji wenyewe kujiandaa kiakili kwa wana uwezo wakachukua ubingwa au la.
Ya kujiandaa ya.
Lakini tukiangalia rekodi na maneno jinsi yanavyosema, huyu kocha sio wa mchezo kweli kweli.
Sio mchezo kabisa.
Alisikika mchezaji wa Amazulu akasema kuwa huyu kocha hahitaji utani. Nimejaribu kufuatilia rekodi zake Romain Folz.
Ya.
Unaambiwa kuwa kwenye mazoezi hapendagi utani.
Apendagi utani.
Hapendi mtu achelewe mazoezini, hapendi mtu asiwepo mazoezini, yani anahitaji vijana wake wote wawepo mazoezini.
Hapana.
Kwa hiyo Yanga kuchukua ubingwa na kwa kocha ambao wapo naye, naweza nikasema wana nafasi kubwa kwa sababu ni kocha ambaye ameonekana hapendi utani. Na ukiangalia zile tactics ambazo anatumia kufundishia, wanasema ni kocha bora kweli kweli. Alisikika mchezaji wa Horoya akisema kuwa huyu ni kocha ambaye anakuja na mbinu za kisasa, anatumia ile video recap.
Ya Oloya ya. Yes.
Yaani kwa mfano mechi mmecheza, anaangalia makosa yenu, anaangalia ubora wenu.
Bora wenu.
Baada ya mechi anakuja wanaonesha wote kwa pamoja kuwa hapa mlitakuwa mfanye hivi, mmekosea hivi, mmekosea hivi.
Moja kwa pamoja
Kwa hiyo ni kocha ambaye anafundisha kisasa, lakini pia ana ule mfumo wa kuja na video za zamani za wachezaji wa zamani, jinsi walivyokuwa wakicheza.
Za zamani. Za zamani anawaonesha nini?
Kwa hiyo skills hii chukueni, hii hapa hapana, hii hapa tutunze mali.
Hapana.
Kwa hiyo ni kocha ambaye ana ubora sana kwa ufundishaji wake. Mimi nadhani Yanga wana nafasi kubwa sana,
Kwa hiyo Simba wapinzani wakubwa Young Africans msimu ujao wajiandae kwa kiasi kikubwa.
wajiandae, maana huyu kocha kwa jinsi tulivyoongea na jinsi tulivyomfuatilia ni kocha hatari kweli kweli. Yeah.
Kwa kumalizia sasa, neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans na wanachama wa Young Africans ambao wamekuwa na imani kwa kiasi kubwa kulingana na makocha ambao wamekuwa wanakuja kwenye klabu hiyo. Kipi ambacho unakizungumza kwa niaba ya mashabiki wa klabu ya Young Africans? Je, unawapa morali au moyo wa kuweza kuwa na subira kwa kiasi kubwa kwamba ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa namna ambavyo umemchambua CV ambao umejaribu kuonyesha kwa kiasi kubwa? Je, unawaambiaje mashabiki wa klabu ya Young Africans? Unawapa morali ipi au motisha ipi kuelekea msimu ujao?
Cha kwanza, mashabiki wa Young Africans watoe hofu kabisa kuhusiana na huyu kocha, kwa sababu ni kocha ambaye anatoa nafasi kwa kila mchezaji.
Kwa kila mchezaji.
Unajua kuna wale makocha ambao wanakujaga wanakuwa na wale wachezaji ambao wameshapendekezwa zamani. Kwa hiyo unakuta mchezaji huyu yuko vizuri sehemu fulani anapewa nafasi.
Wanapewa nafasi.
Lakini huyu kocha kwa jinsi nilivyopata taarifa zake ni kocha ambaye anatoa nafasi kwa kila mchezaji kuonyesha kipaji chake.
Kila mchezaji, yes.
Inamaanisha atakapokuja pale ataangalia kila uwezo wa mchezaji alionao.
Kila uwezo.
Ataongeza, atapunguza, ataweka, mwishoni atapata kikosi chake ambacho anakihitaji yeye. Kwa mimi niwatoe hofu kabisa kwa kocha ambaye yupo naye, kwa sababu ni kocha ambaye ni kijana, ni kama nilivyosema.
Kijana, yes. Miaka 35 bado ni kijana.
Anajua starehe za vijana. Kwa hiyo anajua jinsi au namna kuishi na vijana.
Anajua kila kitu, anajua. Ni kijana lakini ana profile kubwa, ana CV kubwa.
Ana profile kubwa, CV kubwa. Kwa hiyo ni watoe hofu kabisa kwa kuwa kocha wao ni kocha bora na ni kocha ambaye kapitia vilabu vingi vya barani Afrika. Kwa hiyo ni kocha mwenye experience na ligi ya Afrika. Mimi ni watoe hofu, wanaye kocha mzuri sana. Ni kukaa chini kuangalia ligi yetu itaendaje.
Bana ni MC Abasizo namna ambavyo amemzungumzia kocha mpya wa klabu ya Young Africans Sports Club Romain Folz, moja kati ya kocha ambaye ana CV kubwa. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Ikumbukwe klabu ya Young Africans Sports Club msimu ujao 2025-26 ipo kwenye michuano mbalimbali au different tournament kama NBC Premier League, lakini pia CAF Champions League ambayo tunasema kwamba klabu bingwa barani Afrika, lakini pia bila kusahau CRDB Federation Cup ambayo tunasema kwamba ni kombe la Azam shirikisho kwa kiasi kubwa. Bado kuna tournament mbalimbali kama ngao ya jamii na vikombe mbalimbali kama Mapinduzi Cup ambayo inafanyika pale visiwani Zanzibar na tournament nyingine. Je, Young Africans Sports Club makocha wote ambao walipita kama Miloud Hamdi, wakina Sila Movic, wote wakina Nasir Nabi, wakina Angel Gamondi, wote wanaweza wakawa miongoni mwa makocha ambaye wamefanikiwa kwenye klabu ya Young Africans Sports Club. Lakini huyu Romain Folz namna ambavyo tumekuwa tunamzungumza, Profile ambayo amekuwa nao Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants, Soroya Port ambayo amepita national team ya Uganda the Cranes kama assistant coach, anaweza akaisaidia klabu ya Young Africans Sports Club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mafanikio pia ni kitu ambacho kimekuwa kinazungumza kwa kiasi kubwa kwamba anaweza akaitoa maybe kwenye hatua ya knockout stage, akaitoa kwenye maybe hatua ya makundi barani Afrika CAF Champions League, akaipeleka maybe robo finali ambayo tunasema kwamba ni quarter final ya CAF Champions League. Kama ikimpendeza maybe Mwenyezi Mungu, hata kwenye CAF Champions League hatua ya nusu finali, finali pia kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kinawezekana kulingana na ile CV ambayo amekuwepo, lakini pia kulingana na wachezaji wazuri ambao wapo akina Musa Barakonte kwenye eneo la katikati, wote ambao wamesajiliwa, akina Mdasi Abbas ambao wameongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club. Kwa hiyo to be honest, kwa mimi bado nampa nafasi kubwa sana ya kuweza kupambana na kuweza kujua kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Mimi naitwa Aidan Njema, the best presenter on TV. Nipo naye hapa mchambuzi wa habari za kimichezo ambaye ni MC Abasizo. Kikubwa endelea kufuatilia UhondoTV, lakini usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata.